Musa kuchukuliwa na mtoto wa mfalme na kurudishwa kukaa hekaluni, mtoto wa mfalme akampa jina. Kabla ya hapo alikuwa hajapewa jina. Jina la Musa alipewa na mtoto wa mfalme, na jina akaitwa Musa, maana yake drawn from water, aliyechukuliwa kutoka kwenye maji. Kwa asili ya Musa ni kwenye nini? Kwenye maji. Na maji yalisha mu experience kwa sababu yalibeba safina yake akiwa mtoto wa miezi 3. Ndio maana Musa anapoingia kwa Farao, baadaye anatoka, alafu Mungu anamwagiza akawatoe watu kule kwenye ile nchi ya Misri. Wakati anatoka na wana wa Israeli, alipofika mbele ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli walipokuwa wanalia kwamba Musa, tunafuatwa, tunataka kuuawa, Mungu akamwambia Musa, waambie wanangu waendelee. Tutaendeleaje mbele wakati mbele kuna nini? Kuna bahari. Nisikilize, Mungu alichokuwa anazungumza na Musa, alikuwa anamwambia Musa, bahari hii ya Sham inapata maji kutoka River Nile. Mto wa Nile ndio unaoleta kwenye hii bahari ya Sham maji. Kwa hiyo manake haya maji kama yanatoka kwenye River Nile, River Nile inakutambua, ilishawahi kukubeba. Kwa hiyo mto Nile una taarifa zako, ulishawahi kukubeba ukiwa na miezi 3, hujielewi kabisa kabla hujakutana na mimi. Kwa hiyo haya maji yanakufahamu vizuri. Ndio maana ninakwambia Musa, ninachokitaka kutoka kwako, ninataka uwe waambie wana wa Israeli na wewe endeleeni mbele. Ninataka mpite juu ya haya maji, kwa sababu haya maji kwako yanajua ulishawahi kuwa juu yake. Kwa msiogope, msiombe, kanyaga maji na enda mbele. Utakachoshangaa Musa, hautazama. Musa anamwambia haiwezekani. Ninawezaje kupita juu ya bahari? Mungu akaona, sasa kwa sababu ninayemuelewesha ukubwa wa miujiza ninaotaka kufanya, ye imani yake ni ndogo sana. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Nisikilize, una nini mkononi? It was a second option. It was not original miracle. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Manake kilichoko ndani yako imani siioni. Ninarudi sasa kwa sababu Musa unataka tutembee mwilini, ngoja nikuulize una nini ambacho unacho mkononi? Alimuulizaje una nini mkononi wakati alikuwa anamuona nacho? Manake alikuwa anamwambia Musa, nataka niende kwa level yako wewe unayoitaka. Musa akasema nina fimbo. Akamwambia nyosha. Aliponyosha, bahari ikapewa oda ya kufunuka. Lakini bahari haikutakiwa kufunuka, bahari ilitakiwa kumbeba. Ndio maana alipokuja Yesu ilibidi awafundishe kwamba mimi nilichotembea kwenye maji, huu muujiza ulitakiwa uwe umeshatokea. Kwenye Agano la Kale nina nabii wangu alitakiwa apite juu ya maji, hakupita. Sasa nataka kuwafundisha kwamba kuna uwezekano wa kupita. Ndio maana Petro akaikamata mapema akamwambia, mzee, na mimi nataka. Kama Musa alichemka hakuweza kupita juu ya maji hata bila boti, mimi ninataka, hata kama sina imani, ngoja nije. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Manake kuna wakati Mungu anakuambia njoo, alafu yale mazingira uliopo yanakuambia haiwezekani. Inategemea unataka Mungu atembee na wewe kwa namna gani. Mungu anakuambia hii ni kampuni ambayo itakufanikisha kwenye maisha, anza. Alafu akilini mwako unamkumbusha rafiki yako, au akilini mwako unaangalia ukubwa wa mtaji unaotakiwa ili uanze ile kampuni. Unasema hapana, siwezi kuanza hata kufungua, siwezi kufanya hata registration kwanza. Mungu anasema okay, una nini mkononi? Anaanza kukupa other option. Option ya pili ina minimize your miracle. Maji Yalikuwa na taarifa, yalishawahi kumbeba before. Ngoja nikwambie, chochote ambacho Mungu anakuambia fanya, hicho kitu kina taarifa zako za kurespond pindi unapoamua kuamini na kutii kitu ambacho Mungu anakuagiza. Ukiona Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, ameshaandaa mazingira ya hilo eneo kuweza kukupokea. Kuna siku moja, kuna mtu mkubwa sana kanitafuta sana na kaelezewa habari zangu, na mimi naona aliyemwelezea kanikuza, mimi siko hivyo. He was very excited. Kaja kuja hapa ulinzi, unatembea unazunguka hivi, mtu yuko hapo ofisini anasubiria. Napewa taarifa, namwangalia gari zinazunguka hapo ulinzi huu. Nikasema Mungu wangu, leo naenda kuongea nini na huyu mtu? Nikaingia ndani, nimeingia ofisini, nimekaa, kafungua mlango, kaja anapiga magoti, mtumishi wa Mungu. Leo ninasema nini mimi? Ameingia ndani, amekaa tu kwenye kiti. Roho Mtakatifu akaanza. It takes 1 or 3 minutes. Nikamweleza vitu ambavyo navisikia kabla hajaniambia. Akaniambia, mtumishi, sijawahi kukutana na hichi kitu in my entire life. Nikamwambia subiri. Maana Roho Mtakatifu aliniambia subiri kwanza. Wakati wa kuomba usinyanyuke, wewe tulia hivyo hivyo, wala usiseme tuombe. Wewe mwambie tulia hivyo hivyo na wewe tulia hivyo hivyo, afu acha uone nitakachokifanya. Kwa kaongea harakati sasa, mtumishi wa Mungu, sijawahi kuona kitu kama hicho. Nikamwambia tulia, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Naonekana jasiri lakini ndani nafuata tu order. Nikamwambia tulia kimya. Nguvu za Mungu zikashuka, zikamhit pa, akaanguka pale chini. Mungu akamfungua, akamaliza. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, kitu cha kwanza ambacho nakifanya ninakuingiza kwenye grupu la wenzangu. Nikasema Kitu kimoja ambacho nilijifunza, sikuwahi kufikiria kwamba ninaweza nikawa na jibu la mtu kama yule. Lakini Mungu alipokuwa anamleta, Mungu alijua swali lake wapi linajibu. Kazi yangu ilitakiwa ni kuamini tu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kwenye maisha yako na ameandaa mifumo yote ya kuweza kukusaidia. Alafu anazungumza na wewe. Akizungumza na wewe anakuangalia. Ukisita anakuja na other option, ila muujiza unapungua. Ukisita anakuja na other option, muujiza unazidi kufanyaje? Kupungua. Utaona mpaka Musa anachukuliwa kwenda hekaluni, mamake Musa hajasikia sauti ya Mungu, mtoto wa mfalme hajasikia sauti ya Mungu, wala Musa hajasikia sauti ya Mungu, ila Mungu anatengeneza mazingira. Ndio maana kuwa makini sana unaposikia msukumo wa ndani usiokuwa kawaida juu ya kufanya jambo, usitafute kwanza sauti. Wakati mwingine huo msukumo ndo sauti ya Mungu inayosema na wewe kwenye maisha yako. Leo tuna kina Musa, tuna kina mama Musa, tuna watoto wa mfalme, wote wako kwenye cycle. Kila mtu yuko kwenye hiyo cycle. Kila mmoja anatakiwa kufanya vizuri. Kama wewe ni Musa, manake ni kumwamini Mungu. Na ukiwa kama Musa, kuna sehemu nyingine Mungu anakuweka wewe kuwa kama mtoto wa mfalme kwa ajili ya mwenzako. Nisikilize, unapohusika kubadilisha maisha ya mtu, Mungu huwaga analipa. Na kuna watu wanainuliwa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako pia. Unapofanya ubaya juu ya mtu na kuhakikisha huyo mtu anaharibikiwa, malipo waga ni hapa hapa duniani, hukumu ndo mbinguni. Kuna watu pia watasimama kwa ajili ya kuhakikisha maisha yako hayasogei. Ndio maana Biblia inasema tusichoke kutenda mema. Be a very good person. Popote ambapo unafikiri unaweza kufanya jambo kwa ajili ya maisha ya mtu, fanya. Na usisubirie reward kutoka kwa huyo mtu. Huwaga tunafanywa alafu tunatukanwa. Unafanya unasema vibaya. Unafanya alafu unaambiwa unajibembeleza. Hautakiwi kusubiri reward kwa huyo mtu, tunasubiri reward kwa Mungu. Nime experience wema mwingi ambao ninafanya kwenye maisha ya watu, sio wale watu wanaolipa kwangu. Wanaokuja kulipa hivyo vitu ni watu wengine kabisa. Kwa nini?
Kwa sababu wakati unafanya au kufanya kwa ajili ya yule mtu, ulifanya kwa ajili ya Mungu. Na Mungu ana watu wake.